AyoTV.
Sawa.
That's where AyoTV is where I'm locked wakati wote. millardayo.com ndio unapopata yani information yote unayotaka kuhusu entertainment. So niko shwari yani, swadakta.
Okay. All right.
Saizi yani, ni wakati wa kupiga kazi. Nimeamua kwamba sijui pressure ambayo nayo na mtu mwingine nimesquash yani, sitaki beef na mtu, nimekuwa vegetarian. Sitaki beef kabisa yani. Nachotaka yani ni kuonesha watu kipaji na uwezo ambao Prezzo anao.
Okay.
And that's my mission. So hatusimami bro kabisa yani.
Okay. Story ambazo zilikuingiza kwenye beef ni pamoja na ya Jaguar. Mmemaliza kabisa?
Mi kwa kweli, kuanzia mwanzo nilikuwa sina tatizo na mtu. Hata huyo uliyemtaja yani nilikuwa sina tatizo naye. So saizi yani, kama anaangalia ajue kwamba mi sina beef na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama anaangalia ajue kwamba Prezzo hata kesho na kesho kutwa akinifuata niambie kwamba bwana tufanye kazi, I'm ready. Kwa sababu ile division inaleta uhasama and I don't want uhasama. So niko tayari yani kufanya kazi naye, niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya kazi.
Okay. Mmeshawahi kukutana?
Ah, wapi?
Hamjawahi kukutana?
No, hata siku moja.
Okay. Okay. Sawa sawa. Nimefurahi kusikia hivyo sana. Issue nyingine ambayo ilikuingiza kwenye story za beef ni issue na Diamond Platnumz.
Naam.
Hem, niambie ulichonacho cha moyoni ambacho nataka kuzungumza.
Nilicho nacho cha moyoni, mi Diamond namheshimu. Nakumbuka nikiwa kwenye Big Brother, Diamond nilikuwa namsikiliza, kwenye Big Brother House walikuwa wanacheza nyimbo zake. So namheshimu yani. Ni ile labda kulikuwa na misunderstanding, lakini kama nilivyosema mwanzoni, sina shida na mtu yoyote yule. Mi kwa kweli yani sina shida na mtu yoyote yule Millard. Especially like, mtu kama Diamond, kitu ambacho nachomheshimu ni kwamba kaja kwenye game, kafanya yani anachostahili kufanya na saizi anapepea yani. Kwa hiyo mi nakumbuka nikianza na mi pia yani nilikuwa nataka ile nipepee. Kwa hiyo najua ugumu wa kupepea jinsi anavyopepea saizi, na kwa sababu hiyo namheshimu yeye.
Okay.
Sina shida na Diamond, sina shida na Jaguar, sina shida na mtu yoyote yule. Katika maisha yangu nataka kuwa na amani Millard.
Uh-huh.
Nataka yani kila mtu ajue yani hadharani. Afu hii ndio interview ya kwanza ambayo nimezungumzia nikisema kwamba sina shida na mtu yani. So nawatakia kila laheri, na kama kwa mfano ikitokea kwamba kazi tufanye, tupige kazi basi, tengeneze michuzi. Ndio maana wa Nigeria wana prosper, wanaendelea kwa sababu wana umoja. Sasa sisi tukianza kujitenga, sisi wenyewe ndio tunaojishusha yani ardhi. You understand? I want to make East Africa known worldwide. Na East Africa tukiungana, kwa sababu Kenya population yetu ni ndogo ukilinganisha na Nigeria. Tanzania population yetu ni ndogo ukilinganisha na Nigeria. Uganda same same thing ukilinganisha na Nigeria. So mi nachotaka ni kwamba sisi East Africans tuungane, tufanye kazi, tuweke East Africa kwenye map yani, And tukiungana yani, I know kwamba hatuwezi kushindwa Millard.
Okay. Sawa sawa.
Niamini.
Ni kitu kizuri sana hicho.
Absolutely.
Na ulipanga kuzungumza haya siku nyingi?
Nilipanga kuyazungumza lakini sikupata platform ambayo inayofaa. Ila kwa sababu we ni kamanda wangu, and then mimi kusema kweli Millard, yani millardayo.com mmenisukuma kinoma na wasanii wengine pia East Africa. You see, so kwa sababu hiyo nataka tujijenge, yani tusijivunje.
Okay.
So platform ambayo sikupata nimeipata leo, ndio maana nazungumza yote ambayo yako moyoni.
Okay.